Esma, tuliongea hivi karibuni ukaniambia na wewe unataka kuingiza kidogo kwenye kuigiza igiza. Umewahi plan siku yote kuimba?
Mimi nilikuwa kuna kipindi nilikuwa na kishawishi cha kuimba, unajua? Yani nilikuwa na kishawishi hata Nasibu ikiwa akiimba vile akifanya nani zake nyumbani akiwa anaimba na mimi naingizia pale, tunacheka tunafurahi. Lakini kitu ambacho Nasibu alinionya akanambia, Esma, sitaki wewe uimbe, mimi nataka ukae pale pale kwenye biashara.
Hiyo exclusive hiyo. Hiyo exclusive.
Yani hiyo kitu kweli aliniambia. Nilikuwa nishaongea na Liza niingie studio, mtu akuniandikia nikampeleka pale, lakini ubaya maskini yule mtu kumbe nilikuwa namwekea riziki yake, kwa sababu ilikuwa riziki yake, mwisho wa siku kasainiwa WCB. Nilimchukua aniandikie nyimbo na tukakubaliana kila kitu, nikampeleka hadi nyumbani nikamkutanisha, lakini Nasibu akanambia sitaki uimbe, wewe kaa kwenye biashara tu, sema wewe unataka nini, labda biashara yako uitanue vipi, okay tutakusupport, lakini kwenye kuimba Esma no, tuache tu sisi tuimbe, wewe fanya biashara. Yule mtu ambaye nilomchukua kwa ajili ya kuniandikia mimi, mwisho wa siku amemsaini. Kwa hiyo yani ni risk ya nimetoa ajira kwa mtu ambaye yeye mwenyewe alikuja kwa ajili ya kuniandikia nyimbo na kuingia studio, mwisho wa siku kasainiwa.
Umetoa ajira.
Soon mtamjua.
Yeah. Okay. Wewe ulimpata wapi Liza?
Ni mtu ambaye namjua, familia yake naijua, hata mzazi wake namjua, unaelewa? Na pia ni mwanamuziki pia, mzazi wake alikuwa. So nimemwona anajua kuimba vizuri na ni mtungaji mzuri na ameshawatungia watu wengi ambao walikuwa hawajui kuimba kabisa, na sasa hivi wanaimba vizuri kabisa na nyimbo zina trend. Nikasema huyu ndo atakayenitungia mimi nyimbo, lakini mwisho wa siku nikatoa ajira kwa ajili yake.
Akasainiwa.
Yeah.
Hiyo imefanyika ni mwaka huu.
Nasibu alivyotangaza ndo tulienda tukamsaini mapicha picha, lakini bado haijawa official. Soon.
Sorry.
Yeah.
Ni kwa nini unadhani muda wote miaka yote ukafikiria mwaka huu ndo uingie kwenye mziki?
Kwa sababu nilikuwa nafanya mazoezi sana, nilikuwa nafanya mazoezi, lakini nikajiamini, nikasema kwamba mimi naweza kuimba. Na sio kwamba ni kweli ninaweza na nina sauti ya kuimba, lakini vitu vingine inabidi mtu akishakwambia mkubwa wako, mtu ambaye alokuzidi katika usanaa akishakwambia Esma please, huwezi kujua amekuepusha na vitu gani. Kaona okay, acha niendelee na biashara yangu. Ndio niko hapo hivyo.
Okay, ukijaribu kumsumbua kidogo ulifikiria kwa nini aliamua kufanya hivyo?
Nahisi kuna vitu ameviona mbali na ndio maana akanambia Esma stop.
Ni changamoto labda ya wasanii wa kike kwenye muziki wa Bongo Flava ulihisi zipo?
Nahisi hivyo.
Okay. Wewe mwenyewe lakini shingo upande by the way.
Hapana.
Kwa sababu unaona ulikuwa na vibe kabisa.
No.
Mpaka yeah.
No. Vibe lilikuwepo lakini baadaye nikasema oh, hebu niachane niendelee na biashara zangu. Kwa sababu pia na enjoy, nasafiri, naenda sehemu tofauti tofauti, nakutana na challenge nyingi, napanuka kiakili, leo nifanye hivi, nifanye hivi. Na nina vitu vingi vya kuvifanya baadaye vya kibiashara vikubwa zaidi ya hapo.